Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na marafiki wawili. Ni marafiki ambao wanapendana mbaya mbovu. Kwenye dunia unapojumuisha marafiki wanaopendana, basi hao watie namba moja. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Peter na huyu bidada anakwenda kwa jina la Keti. Ni marafiki ambao pia wanakaa nyumba moja, ijapokuwa ni milango miwili tofauti, lakini muda wote wamekuwa wakishinda pamoja. Mshikaji muda wote amekuwa akishinda kwenye lumu ya kina mtoto wa kike, na bidada muda wote amekuwa akishinda kwenye lumu ya kina mshikaji. Wanasoma muda wote vitabu, ni watu ambao wanapendana mbaya mbovu. Muda wote wanazungumza na simu. Usiku wa manane, mshikaji muda wote hamu yake ni kusikia sauti ya huyu mtoto wa kike Keti, na bidada ndio hivyo hivyo, muda wote ni kusikia sauti ya mshikaji. Wanapendana kinoma noma, lakini kama marafiki tu, hakuna upendo mwingine zaidi ya huo. Na bidada amekuwa akimsisitiza mshikaji kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake, na alikuwa akimtakia usiku mwema. Usiku mwema eh? Hapo ndo at least wanapata usingizi wakishatakiana usiku mwema. Na ukiachilia mbali pia huyu mshikaji kuwa na urafiki na huyu binti, pia mamake na huyu binti pamoja na mamake mshikaji ni marafiki wakubwa kweli. Na hapa mshikaji alikuwa akimpa mamake na huyu binti aweze kuwasiliana na mamake na mshikaji. Na huyu mshikaji huwezi kuamini kwamba anakaa hapa nyumbani kwa kina huyu mtoto wa kike. Nyumba ambao walikuwa wakipangisha wamempatia mshikaji aweze kukaa hapa kwa sababu ni family friend. Yaani familia yake na binti pamoja na familia yake na mshikaji ni family friend. Kwa nyumba ambayo walikuwa wakihitaji kuweza kupangisha, wamemweka mwamba angalau aendelee kuishi. Basi mshikaji alikuwa akimwaga mtoto wa kike pale, akawa anatoka kuelekea kwenye room yake, ambayo hiyo room ndo ambayo ilitakiwa aweze kupangisha, lakini wakaweza kumkabidhi mshikaji aweze kuishi hapo kwa sababu mshikaji mamake alikuwa zake Marekani. Siku ya leo huwezi kuamini kwamba mamake na binti alikuwa akisafiri na alikuwa akimwaga binti yake hapa. Tafadhali naomba umlinde binti yangu. Sawa Peter? Mshikaji akamwambia hakuna shida, hilo limekwisha. Basi hakuna shida. Mother akawa anamwaga binti yake pale kwa sababu ni muda mrefu kweli hawataonana, kwani huyu mother anasafiri kwa mwezi mzima. Basi akawa anajichenga pale, getimani ndo akawa anamfungulia taratibu, alafu mwamba pamoja na mtoto wa kike wakawa wanamwaga mama pale. Wanabaki wawili tu kwenye huu mjengo. Basi wakafurahia mbaya mbovu kwa sababu ni watu ambao wanapendana kinoma noma. Wakawa wanazama ndina pale. Wakati mwingine mshikaji alikuwa zake akipasha, ni mtu wa mazoezi kweli, lakini kuna binti alianguka mbele yake pale. Ah, pole pole pole. Basi mshikaji akawa anamnyenyua mtoto kike, vipi, hujaumia? Ah, niko sawa, niko sawa. Nimeshtuka kweli nikajua umeumia. Bidada taratibu akawa anamsogelea mshikaji, anamnusa, vipi, kuna shida? Kuna tatizo? Ah, naona unatumia perfume ya Genius. Yes, vipi unaipenda? Napendaga sana perfume zake, ziko vizuri kweli. Yule kaka anajitahidi sana kuweza kutengeneza kitu ambacho ni bora. Oh, basi hakuna shida. Asante sana kwa sababu wewe ni mtu mwema kweli. Angelikuwa ni mtu mwingine angenipita. Wala usijali. Najua kwenye mazoezi vitu kama hivi kutokea huwaga vinatokea. Basi bidada akamwambia, nilikuwa naomba walau tuweze kufahamiana. Mimi naitwa Peter. Ah, na mimi naitwa Jasmine. Ndio ilikuwa mwanzo wa wawili kuweza kukutana. Ah, mimi ili ndio eneo langu ambalo huwaga napita kila siku nikiwa napasha. Oh, nashukuru sana. Basi no problem. Mshikaji akawa anajichenga pale. Siku ya pili ilipofika, bidada kwa mara nyingine eneo lile lile ambalo alikutana na mshikaji alikuwa amesimama zake. Na usiku leo huwezi kuamini kwamba alikuwa anamsubiri mshikaji, alikuwa amebeba mpaka simu kabisa, na lengo lake lilikuwa ni kuchukua namba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter. Alisubiri na kusubiri, lakini mshikaji alikuwa hajapita. Pita mpita njia kapita njia. Ehe, nadhani kuna watu wanaijua hii nyimbo. Basi mshikaji ambaye anaitwa Peter, bidada alikuwa akimsubiri aweze kupita hapa. Basi mwamba ni kweli huwezi kuamini kwamba alipita, na akashangaa, hai, mambo vipi? Mwamba kabaki anashangaa, sikutegemea kukuta hapa. Vipi, ulikuwa unanisubiri? Hapana, hili ni eneo ambalo huwaga nikiwa napasha napenda kuja kupumzikia ili mradi niweze kupunguza tempo yangu kidogo, maana inakuwa juu kweli. Mshikaji akamwambia, ah, basi no problem, vipi unaendeleaje? Bila akamwambia kwamba niko poa, sikuumia sana siku ya jana kwamba naweza nikajisikia vibaya leo nisije kupasha, niko sawa. Mshikaji akamwambia hakuna shida, jambo zuri, jambo zuri. Bidada huwezi kuamini kwamba akawa anamwambia kwamba kama utojari nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako ya simu, tuwe marafiki tuwe tunawasiliana. Mshikaji akamwambia no problem. Basi mwamba akawa anampatia mtoto wa kike namba yake ya simu hapa. Basi akawa anamrudishia simu pale. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akirudi maskani kama kawaida, akaja kupoa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti. Ni watu ambao wanapendana mbaya mbovu. Alafu chakula chako kiko tayari, ni wewe tu inabidi uende ukale. Ah, nitakula baadaye baadaye kidogo kwa sababu sasa hivi sijisikii kula kabisa, ni sina hamu ya kula. Wewe tena inabidi ule bana. Mshikaji alikuwa akimsisitiza mtoto wa kike kwamba inabidi ajitahidi kula. Muda si mrefu mshikaji simu ikawa inaita. Ah, mambo vipi? Alikuwa yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine. Basi akawa anapiga story. Bidada akabaki anamshangaa, huyu vipi tena?
Mbona hajai kuwa na mtu wa kike ambaye alikuwa akiwasiliana naye kabla? Yes, nadhani tutakutana wakati mwingine tena kwenye mazoezi. Alafu mshikaji akawa anakata simu. Ni nani huyo? Anaitwa Jasmine. Ni rafiki yangu, tumekutana naye siku ya leo kwenye mazoezi na akaniomba namba ya walau kidogo tu tunawasiliana, si unajua tena maybe kuna lolote, na pia ndo mwanzo wa urafiki kati yangu mimi pamoja na yeye. Lakini huwezi kuamini kwamba huyu dada Keti kuna namna anaonekana kama vile ana wivu. Mshikaji akamwambia hakuna shida, ngoja nikale bana, naona njaa imeanza kuniuma. Wakati mwingine huwezi kuamini kwamba usiku bidada alikuwa akimpigia simu mshikaji, lakini mshikaji alikuwa anatumika. Bidada kila akipiga mshikaji anatumika. Alijisikia vibaya kweli. Yaani usiku wa manane anatumika. Babake bidada alikasirika mbaya mbovu, kwa sababu akajua ni lazima anawasiliana na yule Jasmine. Yaani mtu mmekutana siku moja tu, yaani siku nzima mnabaki mnaongea nyinyi tu. Bidada alikasirika, hakupenda hata kidogo. Alitamani hata amfuatie mshikaji kwenye room yake, lakini akaona isiwe problem. Basi bana, asubuhi na mapema bidada naye kajiandaa. Leo tunaenda huko huko kwenye mazoezi. Si wanajifanya eti wanakutana huko. Bidada kajipanga. Na mimi nahitaji kwenda kama wewe, na mimi nataka nipashe, nikimbie kimbie kama wewe. Wewe hapana, unaumwa nini? Na mavazi hayo uende na nani kwenye mazoezi? Alafu umevaa vilapa. Wanaendaga na vilapa kwenye mazoezi. Mguu unaniuma, kwa hiyo sitaki kukimbia kimbia, kwa tutatembea tembea. Fanya kwa ajili yangu tu siku ya leo tafadhali. Hapana, siwezi kwenda na wewe. Alafu mguu wako ni mbovu, niende na wewe wapi? Kivipi? Kwamba huwezi kwenda kupasha na mimi? Au kwa sababu wewe Jasmine? Jasmine, hapana, sio sababu hiyo. Hiyo ndo sababu. Hapana, sio sababu, nimekwambia. Ni kwa sababu mguu unakusumbua. Taanzaje kwenda na wewe? Mtu mwenyewe umevaa nguo za kulalia, umevaa vilapa. Nimekwambia hivi, tunaenda au hatuendi? Okay, tunaenda. Basi mshikaji ikabidi amchukue mtoto wa kike, akawa anapasha, usinikimbize bana, mimi siwezi kukimbia, tutembee. Basi taratibu wakawa wanatembea. Huku Jasmine kama kawaida anamsubiri mshikaji. Ndio sehemu ambayo waga wanaonana. Akamwona mshikaji yule yuko na kademu. Basi taratibu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti akawa amemwona dem pale amekaa anamsubiri mshikaji. Basi kabidada kaka anasimama pale. Mambo vipi? Habari yako Peter? Niko poa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Keti. Keti, kutana na rafiki yangu hapa anaitwa Jasmine. Ndio yule ambaye nilikwambia. Nimefurahi kukufahamu Keti. Mimi naitwa Jasmine. Lakini Keti hakutaka kumpa mkono. Lakini hakuna shida. Nimefurahi sana kukutana na rafiki mwingine. Yes, huyu ni rafiki yangu na wewe pia ni rafiki yangu. It means kwamba wote tutakuwa marafiki. Mshikaji alikuwa na nia njema tu kabisa kwamba wote watatu watakuwa marafiki. Lakini huyu bidada ambaye anaitwa Keti ni mtu ambaye hahitaji kabisa ukaribu wao uunganike na huyu bidada ambaye anakuwa jina la Jasmine. Huyu Keti kwangu ni kama mdogo wangu, nampenda sana. Twenzao. Jamani, Keti anadeka kinoma noma. Basi bana, siku leo huwezi kuamini kwamba mshikaji aliwatoa mabinti wawili, aliwapeleka beach waende wakaenjoy, waende beach kula bata. Bidada ambaye anaitwa Jasmine alikuwa happy kinoma noma, lakini Keti alikuwa mnyonge kwa sababu yani kama vile yani ni mtu ambaye ana mashaka mashaka, yani kama vile mtu ambaye anaibiwa bwana hivi. Alikuwa na wivu kinoma noma, akimwona mshikaji akiwa karibu na Keti anakasirika, lakini mshikaji hakumwacha, akasema twenzao kutoka enjoy. Lakini kenyewe kaketi kalikuwa kataki, yani kataki kujumuika pamoja na wao wawili. Mshikaji akasema hakuna shida, wewe si una mudi, ngoja niende kwa huyu mwenye mudi. Basi anambeba Jasmine hapa, anampa raha, burudani. Keti ndo anakasirika, anapata hasira mbaya mbovu, yani kama vile mtu ambaye anaibiwa bwana. Wakati mshikaji akimpa ushirikiano, yeye hataki kumpa ushirikiano. Twenzao, no mimi niache. Unataka nikuache? Poa. Kamchukua Jasmine kama kawaida, kampandisha kwenye farasi. Yeye mshikaji akitaka kumchukua anasema hataki, lakini mwamba akimpandisha, akimchukua Jasmine anaona wivu. Jasmine ndo anajisikia raha, burudani. Huko Keti ni anapata hasira kinoma noma kwa sababu anaona mshikaji anamjali Jasmine kuliko yeye. Basi akawa anaangalia kwa mbali, hata mudi ya kuendelea kuenjoy aliikosa, akawa amekaa pembeni tu anawazoom, akawa anavua na miwani. Huwezi kuamini kwamba mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Keti mpaka alikuwa analia, mpaka machozi kumbe alikuwa anatoka. Alipata hasira kinoma noma kwa sababu akaona mshikaji kama vile anazingua, anakuwa karibu sana na Jasmine kuliko hata yeye. Waliporudi nyumbani, bidada huwezi kuamini kwamba alikuwa moto so poa. Nini? Tatizo nini? Tatizo hujui? Yaani hujui tatizo. Muda wote unakuwa na Jasmine, muda wote mnashikana shikana kama vile nimewasindikiza kwenye date. Lakini yule ni rafiki yangu, hata wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo nipeleka pale kunidhalilisha, si ndio? Si ungemtoa kila mtu kivyake, ungemtoa Jasmine kivyake na mimi kivyake. Kwa hiyo ukatuchanganyisha wote wawili ili mradi uende ukaninyime amani kule, si ndio? Hapana, mimi hamna popote ambapo nimekosea. Uone ulipokosea, si ndio? Of course, eti mnashikana shikana, mnapandishana kwenye farasi, mnakimbizana, mnabebana muda wote tu.
Lakini mbona hata nilitaka kufanya kwako lakini hukunipa ushirikiano? Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni mbinafsi. Sasa hivi umekuwa mbinafsi. Mbinafsi kivipi? Ilitakiwa twende wawili, ilitakiwa twende mtu mbili. Kwa mimi kuwatoa nyinyi wote wawili nimefanya makosa, si ndio? Sana. Yaani umefanya makosa barabara. Sijapenda hata kidogo. Okay, hakuna shida. Yes, umefanya makosa. Lazima nikuambie ukweli. Umenikosea sana leo. Sijapenda wewe kuwa karibu na Jasmine. Kivipi? Kwani mimi nawe tuna mahusiano? Mimi naye ni marafiki tu. Kama ni marafiki naweza kuwa na rafiki yoyote ambaye namhitaji. Kwa nini unakuwa na wivu? Oh, unajibu si ndio? Hakuna shida. Mshikaji akawa anambembeleza mtoto kike lakini bidada hataki. Niache, niache. Hapana, usionyeshe wivu. Kwani wewe ni mpenzi wangu au? Wewe sio mpenzi wangu. Wewe ni rafiki yangu tu. Oh, yes. Wewe ni rafiki yangu lakini sijazungumza kwa ubaya. Naomba utoke nje. Toka nje. Huwezi kuamini kwamba bidada alimtimua mshikaji ambaye anakuwa jina la Peter. Akaona kama anamchanganya, anamletea ujinga kwenye akili yake. Ah, bidada ni kama vile anampenda mshikaji, sio ni kama vile anampenda. Amekufa ameoza kwa mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Peter. Lakini Peter anamchukuliaga kama mdogo wake, kama rafiki yake. Na leo mwamba katimba na chombo, katimba na mrembo Jasmine, pisi ya kwenda shule. Karibu mrembo, hii ndo himaya yangu. Siti hapo. Basi bidada akawa anakaa pale. Na wala usijali, chochote ambacho unakitaka hapa unapata. Kuwa huru tu, hicho ndo kitu ambacho nakihitaji. Be free kusema kitu ambacho unakihitaji. Asante sana. Bidada akawa anamshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter kwa sababu ni mkarimu kweli. Amemwahidi kwamba yuko radhi kuweza kumfanyia chochote ambacho mtoto wa kike atakuwa akikihitaji. Asante sana Peter. Wewe ni mtu mzuri kweli. Hakuna shida. Kuwa huru, chochote ambacho utajisikia unakihitaji wewe utaniambia tu. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akimtoa mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine. Huwezi kuamini kwamba tukio zima Keti alikuwa akilishuhudia na alikuwa akihisi wivu mbaya mbovu, anakasirika. Kwa hiyo imefikia hatua anakileta kile kidemu mpaka humu ndani. Kwa hiyo amenjunjana. Bidada huwezi kuamini kwamba alikasirika kinoma noma kwa sababu akajua wawili ni lazima wamenjunjana. Siku ya leo tena Jasmine alikuja nyumbani kwa Peter na muda huu ndo alikuwa akitoka. Akamwona Keti pale. Oh jamani Keti, mambo vipi? Kaa mbali na mimi, niache na mishe zangu. Bidada akawa anapita, jamani Keti, usiwe hivyo bana. Nimesema kaa mbali. Tulia wewe. Mbona unakuwa na kisilani bana? Sisi wote ni marafiki. Usiwe na moyo huo jamani. Bidada kasonya pale alafu akawa anajichenga, usiwe hivyo. Usiwe na tabia hiyo jamani Keti. Usiwe na roho ya hivyo. Alafu mbona mimi namjali sana Peter? Na Peter aliniambia kwamba anakujali wewe kama dada yake, na mimi nitakujali kama mdogo wetu. Hivyo unajitambua wewe? Yaani mimi mdogo wenu, si ndio? Wewe fala nini? Kaa mbali na mimi. Alafu kampushi pale, alafu then akawa anajichenga. Jasmine akawa anamcheka. Ah, mshamba wa mapenzi huyu. Alafu akawa anajichenga pale. Bidada alimfuata mshikaji. Kwa sasa hivi inabidi uanze kulipia kodi humu ndani kwa sababu umeanza dharau. Unakuja na mademu wote unaotaka. Kwa sasa hivi inabidi uanze kulipia kodi. Kivipi? Unauliza kivipi? Kwani hapa ni kwenu? Hapa ni kwetu. Na hii nyumba sio ya mama. Hii ni nyumba ya babangu. Na kwenye urithi babangu aliandika kwamba mimi ni mrithi. Kwa nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba inabidi uanze kulipa kodi. Kivipi? Mbona mama yako aliniambia nikae bure? Mama ndo alikwambia ukae bure, lakini mimi kama mrithi wa hii nyumba nimesema utaanza kulipa kodi kuanzia sasa. Sikuelewi. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike hapa ni nyumbani kwao na babake alishapoteza maisha, na babake alimrithishaga yeye kuwa mrithi wa hii nyumba. Kwa maana hiyo yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Na mamake alimruhusu huyu mshikaji awe anakaa bure hapa, na amekaa kwa zaidi ya miaka 3. Kwa mshikaji sasa hivi amekuwa na demu mwingine, bidada anahitaji mshikaji awe analipa kodi humu ndani. Inabidi ulipe kodi. Kama huwezi kulipa, kiambie kile kidemu chako kiwe kinakulipia. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji akabaki anashangaa. Huyu binti vipi? Yaani anaonyesha wivu wa waziwazi. Inaonyesha kabisa kwamba anampenda mshikaji kinoma noma. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akimgongea mtoto wa kike, bidada akawa anafungua. Ah, vipi, nini ambacho kimekuleta? Ah, ubao umenichonga mimi, nahitaji manjee. Ubao ni njaa. Kwa nahitaji chakula? Yes, yani nikupatie chakula wewe. Mimi nimechanganyikiwa. Yes, mi ubao umenichonga sana. Kama ubao umekuchonga, simwambie demu wako akuletee chakula. Mimi siwezi nikakupa chakula hata mara moja. Kwa nini nikupe chakula? Mi demu wako au? Hapana, usiwe na roho hiyo. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kama hiyo? Siwezi nikakupa msosi hata mara moja. Mbona umekuwa mbinafsi hivyo Keti? Umekuwa na roho gani? Mbona ukuwa hivyo? Mbona ukuwa hivyo kabisa? Umebadilika.
Mimi ni Peter, yule rafiki yako kipenzi ambaye tulikuwa tukishare kila kitu. Wewe kwa sasa hivi ni rafiki kipenzi wa zamani kwa sababu una rafiki mpya. Huyo ndo inabidi uanze kwenda kumgongea milango kwao na kudai msosi. Aha, kwa ndo umeamua hivyo, baki na chakula chako. Alafu mshikaji akawa anajichenga, na wewe mfuate demu wako ndo mwambie akuletee chakula. Fala wewe, jobless, mwanaume ambaye hujui nini ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Umalaya tu ndo kitu ambacho kinakusumbua. Alafu bidada akawa anajichenga. Huwezi kuamini kwamba kweli bidada ambaye anakuwa jina la Jasmine alikuja kumletea mshikaji msosi. Peter alimwambia kila kitu Jasmine ambacho kinaendelea hapa ndani. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti anatoka, anashangaa kumwona Jasmine kweli anamletea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter msosi, na alikuwa amemletea kiugari fulani hivi pamoja na mrenda. Kama unavyojua kwamba wa Nigeria wanapenda sana ugali na mrenda. Kuna siri kubwa sana kwenye msosi huu ndani ya nchi ya Nigeria, kwa sababu ni msosi ambao waga unawafanya wanakuwa na nguvu na pia unawafanya wanakuwa ni watu ambao ni imara. Mara ghafla bidada katimba. Nini hiki? Mbona hichi chakula kinanuka? Yaani kinatoa harufu mbaya mbovu. Oya, nitokee hapo, usianze kuniletea kisilani hapa. Ni kweli hiki chakula kinanuka. Keti, kweli yani mimi nimeleta chakula alafu unasema kinanuka? Hii tabia ya wapi? Mbona umekuwa na tabia mbaya hivi? Kiukweli kinanuka. Kwenye nyumba yangu sihitaji hichi chakula hata mara moja. Hiki chakula kinanuka, sijui kinyesi, sijui amechanganya kinyesi kwenye huo mlenda. Hamna chakula kabisa hapo. Bidada anachokifanya ni kwamba hataki mshikaji aweze kula vyakula ambavyo vimeletwa na huyu bidada ambaye anakuwa kwa jina la Jasmine. Yeye mwenyewe kamnyima mshikaji msosi, lakini pia yeye mwenyewe hahitaji mwamba ale vyakula ambavyo vimeletwa na Jasmine. Huyu bidada ana wivu mbaya mbovu, yeye ana wivu kinoma noma. Sijui onaga mwanamke mwenye wivu kama huyu hapa. Mshikaji alikuwa akimtimua tu mtoto wake kwa sababu anamfanya yeye anakuwa hana hamu ya kula. Basi bidada huwezi kuamini kwamba alijichenga kwa hasira pale. Mshikaji basi ikabidi aendelee kula, lakini huwezi kuamini kwamba ni ngumu. Ameshaambiwa kwamba huu mlenda ni kama vile umewekwa mate. Mshikaji kiukweli sijisikii kabisa kula, yani amenitolea mudi kabisa ya kula hichi chakula. Sijui binti ana matatizo gani kichwani kwake. Jasmine alikasirika mbaya mbovu, akawa anamwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi. Kwa maana yake chakula chake ni kibaya, si ndio? Mwimba akawa ananawa pale. Jasmine alikasirika kinoma noma, lakini alilipotezea hilo. Wakati mwingine walikuwa wakila bata hapa, Siketi akaona, akawaambia msintanie wapumbavu hawa, mnakula bata mbele yangu. Kaenda kuchukua kitu kule ndani kwake, alafu then akatoka na maji, si akawamwagia pale. Keti, nini ambacho nakifanya? Katafuteni roji ama hoteli huko ndo mwanze kuwaoneshea watu mapenzi yenu. Sijapenda kitu ambacho umekifanya Keti. Hiyo ni tabia mbaya. Na unadhihirisha kabisa kwamba una wivu na mimi. Yaani mimi nione wivu na nyinyi kama wakina nani? Hiyo hai make sense. Wewe una wivu na mimi, una wivu na ukaribu wetu, una wivu na mahusiano yetu. Kama unampenda Peter si useme, mbona unakuwa na wivu hivyo? Huwezi kuamini kwamba Jasmine alimchana makavu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate kwa sababu anaonesha wivu wa waziwazi. Anaonesha ana wivu na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter. Wakati mwingine bidada alikuwa akitoka nje anaongea na simu na rafiki yake fulani, anakuta kwamba wanapendana, mahaba ni kama yote, wanapigana mabusu muda wote, kukumbatiana. Bidada arudi ndani akiwa na hasira kinoma noma, hajapenda hata kidogo kitu ambacho mshikaji anakifanya. Na mshikaji kwa sasa hivi akimwona Keti anakuwa na hasira kinoma noma kwa sababu Keti, kama nakumbuka, mchana aliwamwagia maji. Bidada arudi chumbani akiwa na hasira mbaya mbovu. Mbona huyu mtu amebadilika? Hakuwa hivi. Akawa anakumbuka yale mahaba, mapenzi, huba ambalo mshikaji alikuwa akimpatia. Sasa hivi alipo tena. Yaani ya mapenzi, upendo haupo tena. Mwemba kauhamishia kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine. Bidada akasema usinitanie. Mtoto kike basi akawa anatoka pale. Leo akawa amepata wazo kwamba haiwezekani. Maana huwezi kuamini kwamba mshikaji Peter kwa sasa hivi wanakaa pamoja na Jasmine. Jasmine anakaa hapa. Beki akiangalia kwamba hawa ni lazima watakuwa wananjunjana. Ili wasinjunjane, ngoja nikate maji. Huwezi kuamini kwamba bidada ilibidi awakatie maji ili mradi hawamba wasidungunywane kabisa. Huku bidada alikuwa akiflash baada ya kuweza kukata kimba, akawa na flash. Mbona hii flash maji hayatoki? Anabofya bofya maji hayatoki na amesha kata kimba. Linanuka kinoma noma, linatoa harufu vibaya mno. Basi akawa anamuita mshikaji pale. Peter. Basi Peter akawa anatimba pale. Nini shida? Nimekata kimba alafu maji kama hayatoki. Maji hayatoki kivipi? Maji yanajaribu kuweza kuflash lakini maji hayatoki. Mshikaji anahitaji kuweza kuingia lakini bado akawa anamzuia. Hapana jamani, kwa nini unanizuia? Niache nikaangalie nini ambacho kinaendelea. Mshikaji kuingia, kimba linanuka, linatoa harufu mbaya kinoma. Wewe umeenda kunusa kimba langu.
Ya, ila linanuka vibaya mno. Ngoja niende nikaangalie chini kama maji shida ni nini. Bidada alijisikia vibaya kwa sababu mshikaji amenusa kimba lake. Mwamba alimfuatia bidada ambaye anakwenda jina la Kate kwa sababu akajua huyu ni lazima ndo alikata maji. Akawa anamgongea akiwa na hasira kinoma noma. Ehe, wewe nini ambacho nakitaka? Nini ambacho nakitaka? Sitaki usumbufu mida ya usiku. Kwa nini umenikatia maji? Kivipi unikatie maji? Kwa nini unanichukia hivyo? Nimekosea nini kikubwa mpaka tunafanyiana yote hayo? Ona sasa maji ndani hamna. Hivi hicho ndo kitu cha kuja kuniambia mimi? Hicho ndo kitu cha kuja kuniambia mimi kweli? Nilikwambia inabidi uanze kulipia kodi hapa. Kama unataka usalama, anza kulipia kodi, kila kitu kitakuwa sawa. Hamna mtu ambaye atakuletea usumbufu. Alafu bidada akawa anajichenga. Anachokitaka ni kwamba mshikaji aanze kulipa kodi. Alipe kodi bana. Huwezi kuamini kwamba bidada siku ya leo alikuwa na rafiki yake na alikuwa akisema kwamba kiukweli nimemuini. Kwa sasa hivi haniwezi. Haniwezi kabisa. Rafiki yake akawa anacheka. Usiniambie ndo kitu ambacho umewafanyia. Yes, uko chumbani kwao huwezi kuamini kwamba kuna nuka vibaya mno kwa sababu nimewakatia maji. Hawezi kufanya chochote kwa sasa hivi. Kweli hiyo ndo dawa yao, kwa sababu haiwezekani mtu aje akuibie mwanaume tena nyumbani kwenu. Ni kitu ambacho hakiwezekani bana. Huwezi kukili unyonge. Walikuwa wakifurahia na kuchekelea kwa kitu ambacho bidada alikuwa amekifanya. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akamtimbia pale bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti. Keti, naomba tuzungumze dakika moja. Bidada akawa anamshtua rafiki yake aweze kujichenga. Okay, hauna shida, mimi nitakuja tuweze kuzungumza vizuri. Basi bidada akawa anajichenga kuacha wawili waweze kuzungumza. Sikia nikwambie kitu Keti, nimeshachoka hizi drama zako. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Najua kiasi gani unanichukia. Fresh, nitaondoka. Nitaondoka hapa nyumbani kwenu na huji kuniona maisha yako yote. Huji kuniona ukiendelea na hizi drama. Ukinifanyia lolote la tofauti, nitaondoka kweli. Na huji kuniona maisha yako yote. Mbinafsi, mbinafsi, mbinafsi mkubwa, mwenye roho mbaya zaidi ya shetani. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Bidada yale maneno yalimuingia na yalimuuma, maana alizama mpaka ndani ya uvungu wa moyo wake. Unadhani usingizi alipata? Anapata wapi usingizi wakati mwanaume ambaye anampenda amemkosea? Wapi huo usingizi anaupata? Bidada alikuwa akijisikia vibaya na alimfuata mshikaji mpaka kwenye rumu yake. Amemkosea kweli, yani amemkosea kinoma noma. Pita, mpita njia, kiukweli nimekukosea. Nimekuja kukili makosa yangu. Najua nimekuwa ni mtu ambaye nakuudhi na kugasi, na kili nimekukosea. Tafadhali nilikuwa naomba unisamee. Hakuna shida, no problem. Najua kuna namna tu ulikuwa na wivu na mimi. Ko umenisamee? Yes, mimi nishakusamee. Kila kitu kiko sawa. Asante. Lakini pia Peter, kiukweli mimi ipo sababu ambayo ilikuwa inafanya mimi nifanye vile. Sababu gani hiyo? Sababu ambayo ilikuwa inafanya mimi nifanye vile ni kwa sababu nakupenda. Ghafla bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine akatimba, jamani hakuna vurugu. Sitaki fujo aina yoyote hapa. Nataka amani itawale. Basi bidada Jasmine akawa anakaa pale na Keti akawa amejichenga. Wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake hapa na bidada Jasmine akawa ametimba. Ehe, niambie babe. Kuna kitu nimekuitia leo, kitu muhimu. Siku leo nataka iwe siku yetu special kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa sababu nina neno muhimu sana nahitaji kuweza kukuambia kuhusiana na maisha yetu ya sasa mpaka ya baadaye. Bidada akawa anamuuliza, ehe, niambie tu ni kitu gani hicho? Kiukweli siku leo ndio siku ya mwisho ya mimi na wewe. Bidada kabaki anashangaa. Paki kilicho cha kwako jichenge. Siku ile baby, unamaanisha nini na kwa nini wewe hivyo? Una mwanaume. Nimegundua kwamba una mwanaume, na kama unabisha, chukua simu yako angalia meseji. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alichukua simu ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine na akasoma meseji zake zote na akagundua kwamba kumbe mtoto wa kike ana mpenzi, alafu kwake anakujaga tu kwa sababu ya kuenjoy mapenzi. Sikia nikwambie kitu kimoja, siwezi kuwa na mwanamke ambaye anamiliki wanaume wawili. Kwa ninavyokuambia kwa sasa hivi ni kwamba kati yangu mimi na wewe ni mwisho. Kaa mbali na mimi. Tafadhali naomba unisamehe. Nimekwambia hivi, kaa mbali na mimi. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimfukuza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jasmine, na kuanzia siku hiyo hao wawili ndio ukawa mwanzo na mwisho wa mahusiano yao. Mshikaji hawezi kuwa na mwanamke ambaye anamiliki wanaume wawili, eti ana mwanaume ambaye anamuita mpaka mume, alafu kwake anaenjoy mapenzi tu. Mshikaji ilikuwa ni huzuni kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa tayari ameanza kumpenda. Ameanza kumpenda moyoni. Na mshikaji alijikuta anajisikia vibaya na akajikuta anamkumbuka bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti, kwani ndo mwanamke ambaye amekuwa akimpenda yeye peke yake. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ikabidi amfuate bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keti. Nimeachana na yule mjinga mwanamke ambaye amekuwa akiumiza moyo wako, nimeachana naye kwa sasa hivi. Sasa hivi nataka ni focus upande mmoja tu, ni focus kwako. Nimegundua wewe ndo mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yangu. Nimegundua wewe ndo unanipenda. Kwa sasa hivi naomba tuachane na yale ya nyuma, tupite barabara moja sasa. Bidada ni anatabasamu, anampenda mshikaji, anampenda Peter na kupenda sana Keti.
Hata mimi pia nakupenda pia. Mshikaji akawa na kabusu. Kwa sasa hivi wanapendana kinoma noma. Acha tabia yako bana, si unajua mimi sijawahi. Wewe. Mshikaji akawa akakumbatia kabinti. Haya ndo mapenzi bana. Hubali karudi, mahaba muda wote ni wanapenzika tu. Ule upendo na furaha ambayo walikuwa nayo tangu awali ikarudi. Na huwezi kuamini kwamba siku leo ndio ilikuwa siku ambayo yule bishangazi alikuwa akirudi. Mamake na bidada ambaye anakuwa jina la Keti aliwacha wakiwa na furaha, wakiwa happy, anawakuta tena wakiwa happy. Ijapokuwa hapo katikati wamekutana changamoto nyingi, basi makumbato ndo kitu ambacho kilikuwa kimeendelea hapo. Ilikuwa ni furaha kubwa ambayo Mbovu na dereva alikuwa akitoa mizigo ambayo alikuwa ametoka nayo Martha kutoka kwenye safari zake, yani kama mabegi. Na leo huwezi kuamini kwamba vijana wamejiandaa kuweza kumwambia Martha kwamba wanahitaji kuweza kuoana. Naambia kitu gani ambacho mnahitaji kuniambia mapema yote hii asubuhi? Vipi, mbona kama mnaonekana mna wasiwasi? Kiukweli sisi ongeeni, mbona kama vile ni watu ambao mna mashaka? Ongeeni bana. Mbona kama mnahema tu hapo, hamna kitu ambacho mnakizungumza? Semeni nini ambacho kinawasumbua? Semeni bana. Mbona kama vile mna wasiwasi, mnanitia mashaka? Tunapendana. Mimi na Keti tunapendana na tulikuwa tunaomba tuweze kuona. Nyinyi kupendana. Bishangazi mpaka kabaki anashangaa. Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje wewe umpende mwanangu? Kikweli mimi nampenda Keti na nilikuwa naomba tuweze kuona. Hata mimi nampenda. No, nampenda kabisa. Mama akabaki anashangaa. Hivi mnajielewa kabisa kitu ambacho mnakizungumza? Mna hakika mmependana au ndo vile tu mmekulupuka na mnahisi kabisa kwamba mnapendana? Lakini wamba akathibitisha kwamba wanapendana. Bishangazi akasema, hakuna shida. Mimi siwezi nikawapinga eti niwazuie nyinyi msipendane. Lakini mmelifikiria ili kwa makini kwamba mnaweza mkaishi maisha ya ndoa. Mshikaji akamwambia yes, tunaweza kuishi kwa sababu tunapendana. Yes mama, tunapendana. Okay, hakuna shida. Mimi siwezi kuwapinga. Kikubwa tu Peter, make sure kwamba unamwambia mamako. Mamako akikubali, basi mimi siwezi kupinga lolote. Huwezi kuamini kwamba Martha aliruhusu, ila tu akamwambia Peter na yeye amwambie mamake. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, na mshikaji alikuja kumuoa mtoto wa kike na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao wanaishi pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo kwa upande wa juu, upande wa kushoto 0755660003. Dropisha comment yako niambie unaitwa nani, tukiwa wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na jina sauti ya Ham Nangata, jina sauti ya Simba.